Naam, asante sana kwa kuchagua runinga ya Citizen na hii ni SemaNaCitizen. Tunashukuru umeamua kutazama runinga kutoka kaunti ya Nyeri. Tunakaribisha tena kwa awamu hii tukiwa tunaendelea na mjadala huu ambao tunaangalia ama tunaangazia wanawake kati yetu ambao wanafanya kazi ambazo kawaida huwa zinafanywa na wanaume. Na katika kaunti hii ya Nyeri tunaweza kuzungumza na Gladys Murage ambaye yeye anafanya kazi kwa mara nyingi. Kazi hii tunaona ikifanywa na wanaume. Yeye huwa anajaza gari, huwa analipisha watu, na nataka tu tuweze kuzungumza tujue anajihisi vipi na anajivunia vipi kwa kazi hii na labda pia changamoto zake ni zipi. Karibu sana. Nataka utuambie kazi hii unayoifanya uliamua kuifanya kwa nini na unajihisi vipi unapoifanya kila siku?
Oh, kwa majina naitwa Gladys Nyawira Murage. Mimi nafanya hii kazi ya matatu na nilianza kazi hii mwaka wa 1995. Huwa nafurahia kufanya hii kazi hata kama kwa hii Nyeri County, hii ni Nyeri County by the way. Kwa hii Nyeri County najipataga niko tu peke yangu mwanamke. Hii kazi naipenda na wakati naifanya nafurahia, najivunia kuwa kwa hii kazi kwa sababu wale tunaofanya kazi na wao wanaume ndio wengi kwa hii kazi. Huwa tunashirikiana vizuri. Isipokuwa saa zingine kuna changamoto hapa na pale. Saa zingine unapata watu wanakutusi, saa zingine unapata umechelewa kazini, wanasema wamama wanafaa kuwa kwa nyumba wakipika, lakini hiyo yote nafurahia na ninavumilia.
Naam. Umesema umeifanya kwa muda kazi hii, labda umeipata ina manufaa ama imekusaidia vipi wewe?
Hii kazi ina manufaa sana nikilinganisha biashara zingine. Kama mimi ile kazi nilianza kufanya ilikuwa ni kuuza manguo, lakini wakati nilipoingia kwa hii kazi niliona iko na manufaa sana sababu iko na faida. Nilianza na gari moja, sasa hivi tunavyoongea niko na magari tatu na huwa nafurahia.
Naam. Umesema wewe unamiliki magari matatu na magari hayo yote umeweza kuyapata kutoka kwa hii biashara.
Nimeweza kuipata kwa hii biashara, niling'ang'ana na kupata ya kwanza, alafu after kupata ya kwanza sasa hiyo ndio imeniendesha mbele mpaka nimenunua ya pili na nimenunua ya tatu.
Naam. Umesema kwamba ukianza ulikuwa tu ni wewe peke yake mwanamke, labda saizi kuna watu ambao wamejiunga na wewe wanawake, ama bado uko peke yako? Na labda ujumbe kwa mwanamke ambaye anakutazama katika Kenya hii utamwambia vipi?
Okay, washa niseme nimejaribu kurecruit wasichana wengi na kwa sahizi hata kama hutapata driver, kama mimi ni driver huwa nabeba abiria. Kwa siku hizi utapata kuna wao wamejitokeza, wamerecruit na wakaona hii kazi ni mzuri, na at least utapata pengine sasa wawili watatu wameweza kuingia kwa hii biashara kama conductors. Wanaweza sasa kulipisha gari, na ninawaambia waendelea mpaka na kujifundisha gari ndio waendelee hivyo kuwa drivers.
Naam. Haya, asante sana. Haya basi, mambo yako hivyo. Anasema kwamba yeye alianza tu hapa na kwa muda wa miaka hiyo ameweza hata kumiliki matatu. Hivyo basi yeye tu si mtu ambaye anafanya kazi kama mtu ambaye analipisha ama anaendesha gari, lakini yeye ni mmiliki wa matatu, na anasema kwamba kazi ni kazi, na mwanamke yote ambaye anaweza taka tu kufanya kazi yote asijihisi ni kwamba kama hawezi. Manake anasema akianza alikuwa peke yake, lakini kwa sasa basi ameweza kuleta ama kuwavutia wanawake wengine kwa kazi hii ambayo anaifanya. Ana kutoka kaunti ya Nyeri, anarejesha kwako mwanao ukiwa pale studio, na hii ni SemaNaCitizen. Mimi ni Martin Munene.
Naam, asante sana Martin Munene. Kama ulivyoona hapo, wanawake wanajizatiti katika kila sekta. Hapo ilikuwa ni katika sekta ya matatu, na tuna mwingine hapa ambaye amebobea sana katika sekta hiyo. Alikuwa ni katika sekta ya matatu na sasa ana biashara yake mwenyewe, si nyingine bali ni biashara ya kutengeneza muziki, redio katika magari mbalimbali. Shosh, unatuambia kwamba hii kazi ulianza kitambo na umetuonyesha mpaka cheti chako cha kupeleka gari ukiwa msichana mdogo mpaka sasa umri
Yes.
Sikuwa mdogo, nilikuwa tu mzee.
umekupiga chenga. Ule mzee na ile picha ama picha ndio uliotumia kwamba ulikuwa msichana bado pale.
Inaonekana nilikuwa msichana na lakini ni mzee kutoka 38.
Aha.
Sasa hiyo si mimi nilikuwa mzee tu.
Miaka 38.
Mimi kuzaliwa, mimi nilizaliwa 38.
Wakati huo ilikuwa ni miaka ulizaliwa 1938. Na kazi hiyo ya kuingia katika sekta ya matatu ilikuwa mwaka ukiwa na miaka mingapi?
Hebu sababu niliingia kwa matatu 1980.
1980. Hiyo ni miaka 39
Nemira
iliyopita. Miaka 39 iliyopita.
Na mpaka sasa bado uko ngangari unafanya kazi. Ni siri gani ambayo unatumia kwa wewe kuweza kufanya kazi yako vizuri? Maanake tunaona watu wengi, mtu ataingia katika biashara, baada ya muda kidogo ameacha biashara hii, amerukia biashara hii, amekwenda kwenye biashara gani, lakini wewe bado uko pale pale. Umeamua sasa ni Shosh Mahewa, unajulikana kama Shosh Mahewa. Ni vipi ambavyo unafanya kuhakikisha kwamba uko pale?
Ile kitu kinaleta nikuwe hapo juu ni kuna wajamaa ninalea na sikuwa na mahali ninatarajia mtu mwingine atakuja kuwalea, ni mimi. Familia saa hii inafika watu 17, si familia ya ndugu zangu yangu, na wote ni mimi anatarajia. Kwa hivyo nikaamua chochote utapenda unaweza, hakuna kitu wawezi ati we ni mama, we roho yako uifikirie na ukwange ukijiingiza kwa kamkutano. Mkutano hiyo ukilala unajiingiza kwa mawazo ya mkutano wako na roho yako. Ukiamuka kabla hujafanya kitu ujiingize hapo. Ukifanya hivyo maisha yako itaendelea mzuri juu Mungu atakujali. Kwa kuona sikukuwa ninatarajia hakika miaka yote kutoka tuseme sasa kutoka hii kazi hii ya radio, sikuwa ninatarajia kutoka 92 ati mimi itafika mahali kama hapa. Hapana, hata sikukuwa ninatarajia nitajulikana vile ninajulikana. Lakini kuiko kitu moja kutoka kuzaliwa kwangu niliamua ati sina Mungu wawili, Mungu ni ule ule moja. Na watu wengi hupotea juu yeye iko na Mungu ingine ya kando na iko na mafikirio ingine ya kutafuta pesa ya kando. Lakini yangu msimamo ni moja, nikisema ni job ni job. Na hakuna kitu nasikia siwezi kufanya ama siwezi kutenda. Wana saa ile nilitembelewa ni nyinyi watu wa mtandao, nilianza na capital. Na kutoka siku hiyo ninasema ukweli, ninaombanga na ninaomba, ninaona watu wa media, nyinyi Mungu anamtumia.
Ni kweli.
Juu alimtumia nyinyi mkuje kwangu. Kwa kuwa hakuna mtu nilienda kutafuta kwa media, siwezi fika, mi sina do ya kuja.
Nani alikwambia mpaka uwe na doo ufike kwa media, Shosh?
Ni lazima.
Ah, si lazima.
Mimi nilikuwa ninafikiria kufika mahali kama hapa, nikuje nilipe ndio muongee mambo yangu.
Sawa, kama unavyosema.
Na juu niko na watoto, singeweza kuja kutafuta media.
Aya, ukizungumza kuhusu watoto Shosh, mume wako wakati huu wote ukiwa katika hizi shughuli alikuwa yuko wapi ama yuko wapi mpaka sasa?
Oh my God. Sisi tulikuwa tunapigana vita ya Mau Mau. Na yeye alikufa wakati hiyo kwa msituni, na lakini mimi nilisurvive.
Kuanzia wakati wa Mau Mau ulipoteza mume wako, ulikuja ukapata mume mwingine baadaye?
Hakuna hata sikutaka.
Uliamua baada ya yeye utaendelea na maisha yako na watoto wako tu?
Kuko mambo mbili tatu nikaona nikae hivyo.
Ulijaribu lakini.
Na Mungu ninaona mkono yake.
Una watoto wangapi Shosh?
Mimi nikikupea historia itakuwa kubwa,
Aifanye tu kwa ufupi tu.
wacha hiyo dogo. Saa hii ikiwa walikuwa moja, niko na familia kubwa sana juu sasa unaona hii kijana ninakuja naye ni yule mama yake alikuwa ananiita shosho.
Kwa hivyo ni kitukuu.
Saa hii ananiita mama yake ndiye alikuwa ananiita shosho.
Mamake ni mjukuu wako.
Na saa hii huyo ndiye alimaliza form 4, time hii ilimalizika form 4. Yaani vile we unapenda kukaa ndio takaa. Uliona mlikuja kunitembelea, nilikuwa ninakaa sina meno, lakini nilikuwa ninajaribu, ikaniletea shida. Nikijaribu kula siwezi.
Bila meno.
Nilikuwa ninaweka mwenyewe mimi meno.
Oh.
Kuweka, nikajaribu kula nayo ikanishinda, nikajaribu kuongea ikanishinda, Nikaitoa nikaitupa.
Lakini wengine wanasema ulikuwa unapendeza zaidi wakati ule ulikuwa huna meno kuliko sasa.
Sasa kwa mtandao yenu unaona nilipata huyo Dr. Muriuki akaona ninaongea sina meno, ninafanya kazi. Kaitana aniweke meno. Nikamwambia hapana daktari, hii ni meno nilikuwa ninanunua na hii kunisaidia. Hata hii yako hivyo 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 tu haitanisaidia. Mimi saa hii ninataka kukaa bila meno.
Bila meno. Sasa Shosh, ni siri gani ambayo unaitumia wewe kuhakikisha kwamba unafika katika kazi yako kwa wakati unaofaa na hufanyi mambo ambayo yataudhi wateja ama kupoteza wateja? Ni kitu kipi ambacho wewe unafanya?
Kitu ile mtu anaweza kufanya ama ile mimi mwenyewe ninafanyanga ni kufikiria kazi yangu sana. Na sasa hata ninafikiria hata kuliko siku ulikuwa unakuja. Nina juu Mungu ananiletea customer. Ndio ninasema media ni Mungu wangu wa pili. Kwanza kipao mbele ya Mungu, lakini na nyinyi mnanijenga. Nisiwe iko kitu ninatoa hapa na lakini vile mnaniita, vile tunaongea na nyinyi, bado Mungu ananionekania.
Sasa unapokuwa pale kazini, unafanya vipi kazi yako kuhakikisha kwamba wateja wako wanafurahi na wanarudi na wanaleta wateja wengine?
Wanapendaga sana saa ile niko. Ukija ukalia hapo na kiti na usiongee, utasikia kila mtu anakuja ni shosho. Tena hapo ninaweka maji na freji, ninaweka soda na freji. Badala aone kama unakaa baya, mimi nakwambia karibu. Unakunywaga soda gani? Unaniambia unataka maji. Utakuta ni freji ni mbili. Nipe ile kitu unakaa. Ninakwambia nipe dakika mbili. Vile ninakupokea, hakika hautakosa kurudi. Tena kuiko Mungu ninaitanga. Ninamwambia Mungu, ukiwa ni wewe ulinionyesha nifanye kazi na mkono, ninataka kuifanya juu macho ni sawa, mkono ni sawa, mwili ni sawa, mpaka nizeeke kabisa. Juu ya nini? Unaona mambo ile inaharibu ndani ya boma. Ni juu saa hii ukiwa na bwana, mama yako anakuja asubuhi sana uketi chini.
Shosho, kabla tuende katika masuala ya mabwana, ngoja tuzungumze na Mary kidogo.
Enyi.
Mary, wewe unaweza kubalance vipi kazi yako na familia yako? Umesema uko na watoto wawili, na watoto wako wenyewe wanaichukulia vipi kazi yako?
Mwanzo mwanzo wakati nilianza walikuwa wanachekelewa na wenzao wakiwa pale shuleni, naambia mama yenu anafanya kazi ya bodaboda, wanakuja wananiambia nawaambia msijali, kazi ni kazi. Na sasa wanakuanga wamekubali na pia wanafurahia. Saa zingine na wadrop shuleni, huwa naamka saa 10 na watayarishia chakula, na watoa.
Saa 10 alfajiri.
Saa 10 na watayarisha, saa 11 ndio nawaita, na watayarisha, 6:30 nawapeleka shuleni. Ikifika saa 1 nakuanga pale Ngara. Nafanya kazi mchana mpaka saa 10 ya mchana. Kisha niko na darasa naendanga.
Darasa unasomea nini?
Si kufanikiwa kusoma secondary, na kuna shule imeanziwa hapo na Wamuchomba Women Rep wa Kiambu hapo Githurai, naenda hapo Githurai Mwiki Primary.
Masomo ya jioni yale ya watu wazima.
Nasoma kutoka saa mpaka saa 1, saa 11 mpaka saa 1. Kisha sasa naelekea nyumbani. Niko na dadangu tunasaidiana na yeye. Yeye ndiye wanapatanga na watayarishia chakula cha usiku.
Sasa mbali na hii kazi ya bodaboda, pengine kuna kazi nyingine ambayo ungependa kuifanya baadaye maishani ama ni hii tu utaendelea nayo?
Naweza panda kutoka hii kazi, maybe niingie kama niende nifanye hiyo taxify na gari ama Uber.
Yeah.
Unajua kuendesha gari?
Najua. Naweza penda kufanya hiyo.
Wewe una umri mdogo, miaka 30, na tunajua wasichana wengi siku hizi wanachagua kazi. Ungewaambia nini wale wasichana ambao wamekaa nyumbani, wanajiangalia, wanaona mimi siwezi kwenda kufanya kazi kama hiyo ya bodaboda? Kawa ushauri wako ungekuwa upi?
Mi ningewaambia hakuna kitu mzuri kama kufanya kazi na mikono yako. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako. Ni watoke kile mtu anafanya, anafikiria anaweza fanya to her level best, atokeleze na afanye. Yeah, wache kukaa hivyo.
Na ukiwa katika kazi yako ya kuendesha bodaboda, unadhani changamoto ni zipi na watu wangekuwa wanachukulia namna gani ingekuwa inaimarisha kazi ya bodaboda na kuleta pengine wanawake wengi wawe wakifanya kazi kama hizo?
Changamoto ya bodaboda ni mingi. Saa zingine unapatanga umebeba mteja hajakulipa. Umeenda maybe unajua kama gari, unaona kama basi iko nyuma yako inakuhutia, haikupei nini.
Nafasi ya kutumia barabara vizuri.
Yeah. Sasa ningependa kuambia taasisi watupe tu nafasi tuweze tukafanya kazi, kwa sababu ni kazi inatokana na roho yetu. Tuko kadhaa, tuko kama wanne hapa Nairobi CBD. Na pia ningependa kuambia kama wale wanalinda kama askari ama kanjo, pia akiona mwanamke si waache kutuangusha. Ni vizuri wanasimama na wanatusimamisha na heshima na hatupoteangi, hata wao wanajua hivyo.
Na lakini iweje kwamba waendeshaji bodaboda wamepatiwa jina la wakorofi barabarani?
Si kweli, kunao wakorofi na kunao wanaofanya kazi hiyo ikiwa ni kazi. Kuna wengine wafanya mambo zingine usiku, pia mchana unaona ni wamejishikilia hiyo kazi ya bodaboda ati ndio wanafanya. Lakini si kweli. Kuna wengine, kuna wengi wetu tuko na group ya BAK ambayo inatusimamia hapa Nairobi CBD na tumejiandikisha. For example, ukipata kama ni pikipiki imefanya uhalifu, uinform the association, watakuelezea huyo mtu ako hivi, anabebea mahali fulani hivyo.
Shosh, nikirudi kwako, ukiangalia wanawake wa hivi sasa na wanawake wa karne zenu vile ulipokuwa ukianza kazi, tunaimarika ama tunazidi kudidimia wanawake katika kujitolea katika kazi zetu?
Inaonekana watu wanaweza kuamka, wamama na wanaweza kujifanyia
Yes.
kazi na mkono yao wakipenda, lakini ni ngumu kidogo juu ya kujichanganyisha, yani akawa ana msimamo ya ile kitu anafanya iko hapa na hapa, lakini akijitolea kama mama, ajue yeye iko na bwana yake na ajue anafanya kazi kwa ni nini inaleta amfanye kazi, watakaa. Lakini akifikiria anaona mwingine huko barabara na anasema anaenda kazi na tena anaacha bwana yake anaenda kuanza mapenzi na bwana mwingine, hapo mambo ndio inakujia ngumu.
Watu wanasema ni kuhanyahanya. Shosh, wewe Mungu amekubariki, umeangaziwa na vyombo vya habari na pia juzi nadhani kuna kampuni fulani ilikuwa inakutunuku. Kwa muktasari tu tueleze safari yako kutoka pale ulipokuwa mpaka ulipofikia. Ni jambo ambalo ulikuwa umelitarajia maishani, ulikuwa una mipango hiyo, ama wewe ulipokuwa unainukia ulikuwa unataka kuwa nani haswa katika jamii?
Ile kitu ninaweza kusema, wacha niseme hii jambo ni ya Mungu. Hakuna mahali nilikuwa ninatarajia nitafika mahali kama hapa. Na juu Mungu alikuwa na sababu kwangu ndio ninafika mahali kama hapa. Juu kama saa hii ile mafikiri niko nayo kwa roho yangu, mimi iko na kiwanja ile ninafanya kazi.
Na sijajenga nyumba ya kukodesha.
Mwanzo Shosh, kabla unieleze, kuna wanawake ambao umewahi kuwafundisha na wao wachukue nyayo zako katika kazi hii unaoifanya? Hawapendi.
Hawapendi sana. Sasa kwa saa hii wale wananiuliza ni wasichana. Wasichana hawa wadogo. Shosho inaweza kunioneza?
Na una mipango gani pengine katika kuwasaidia?
Namwambia ndio ninaweza. Utaanza lini? Nimemwambia wacha nikamilishe na serikali, nikipewa license ya nifanye hiyo kazi nitamuoneza. Juu hakuna pesa nitakuitiza kwanza. Nitakwambia kitu yote utanunua ukuje nayo na nianze kukuonesha kazi. Na tena hii kazi si ngumu. Ni uwe na akili tu na uwe na upendo ya roho. Ukiwa na upendo ni kitu ya mwezi moja ama mbili, ukuwe wewe unajua. Si kitu unaweza kukaa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hiyo kazi ni mzuri juu inaleta sijui nisema nini. Ninajua ni kwa ile maneno yote unaniuliza ninanijenga. Na mimi ninazidi kuomba Mungu, Mungu amweke salama na muendelee kuongea na mtu. Kuiko mtu katika kwa hii hali atasaidika juu ya mdomo yako. Kama mimi ninasema mahali ninafika bila nyinyi singefika. Juu ninafanya miaka mingi na sijajulikana. Na saa hii ninaona watu wakisema Shosh, kuja tusalimie, Shosh tunakutaka, mkutano wetu nini tunakutaka. Kwa hivyo maana ya kwanza niseme kuiko ile kitu Mungu anataka niambie watu wake na ndio wasipotee. Hiyo ninaona kuko kitu ananihitaji kwangu. Ni kama vile tuseme kwa example, kulikuwa mama mzee zamani alikuwa ana mtoto. Huyo mama mzee bibi ya pili yule aliolewa akazaa wasichana. Siku hiyo msichana wake kuolewa akaambiwa ni bwana wake, wewe enda wa shamba kulima, wewe usaangi. Mama hakujibu kitu juu alikuwa anapenda watoto hiyo ya bibi mwingine, akaenda. Unajua hii kitu ndege hii inaendaga juu, tuitaga hungu, sijui inaitwaje na Kiswahili ama Kisungu. Sasa ile nyama ilitayarishwa ikawa mzuri sana, ikaja ikachukua kitu kinaitwa ihu, inaekangwa nyama ndani. Ikaja ikachukua kwa moto, ikabeba, ikapelekea huyo mama wa shamba.
Sasa somo gani ambalo pengine unatupatia katika hadithi hiyo fupi?
Katika hadi hiyo ni kusema hiyo nyama alirudi, akarudi nayo nyumbani, akaita watoto, kaniwaambia mimi nililetewa, niliona nyama inaanguka mahali ninalima na nikasema sitakula kama hamjakula. Sasa wakakula pamo na Mungu akamuonekania. Na mimi hali yenu ni kama hivyo. Mungu alitumia nyinyi kuja kunitembelea. Na katika hali ya kutembelea mimi ninasikia nafuu. Wakati hii niko na meno, hii niliweko ni Dr. Muriuki. Ninaona job ni sawa, mimi naendelea vyema na mimi naendelea kuombea wateja wakuje na nitataka wabarikiwe.
Kwa hivyo unatuambia
Kwa hivyo hata nyinyi ni kama malaika, yani malaika wa Mungu.
ni baraka.
Unajua malaika sio mnyama, malaika ni mtu kama wewe.
Na ni kweli. Sawa sawa.
Unakuja, unaniona, unanipe hali ile unataka nifanye na ninafanya, kumbe wewe ulikuwa njia.
Kwa hivyo Shosho, umetuambia kwamba wale wasichana ambao wanataka kujifunza kazi kama yako uko tayari kuwapatia mafunzo.
Nitawapatia nikikubalishwa, juu sitafanya, siwezi kuita watu niwafundishe chini ya maji.
Sawa sawa. Ukikubalishwa.
Nikifanya mambo ya chini ya maji sitaenda mbali, nitaanguka.
Ni kweli, sawa sawa. Asante sana Shosho. Basi nataka nichukue fursa hiyo kuwashukuru wageni wangu hapa ndani ya studio ambao ni Shosh alikuwa nasi hapa akitueleza kuhusiana na safari yake, na pia Ng'endo, shukran sana kwa kuja na kutupatia mawili matatu kuhusiana na kazi yako.
Nimeshukuru sana kwa nafasi umetupea. Na
Umeshukuru.
nimeshukuru.
Sawa sawa, Shosho, na wewe pia asante sana na karibu tena wakati mwingine. Tukipata fursa bila shaka tutakuita uje uzungumze nasi tena.
Asante sana, ninashukuru kwa kuja hapa na kuona Mungu ananionekania na kuona hakika hata siku moja nitasalimia rais na mkono.
Bila shaka utapata fursa hiyo.
Bila shaka ikiwa ninaenda hivyo hivyo, Mungu atanifikiza kwake nimsalimie na mkono, nitaona kama ninafika sijui wapi.
Sawa sawa, asante sana mtazamaji.
Kwa hivyo ninasalimia watu wote.
Basi.